Kinachowaponza nini hapa? Malaumu. Niko hapa kwenye mstari wa 13. Mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake kama Bwana alivyowasamehe ninyi na nyinyi hivyo. Maana yake hapa, samehe hata 7 mara 70. Hilo unalopitia, kama ulizalishwa, kama alizalishwa mtoto wako, kama mtoto wako wa kiume alizalisha huko nje, mwambie amlete huyo mkwe wako, watengeneze maisha. Ni maskini, ni tajiri, ni mlemavu, ana mapungufu haya, ni lihuni, mtoto wake mwache, ndio wa kwake huyo. Kwa sababu kuna watu mpaka wanakufa hawajawahi kupata hata mtoto. Ukiwa umepata shukuru. Usijidanganye kulea. Wako wengine analea, kalea mtoto wake peke yake, kaja kalea mjukuu peke yake. Huo ni shetani kabisa. Shetani anataka kukutesa kwenye maisha yako mpaka unaondoka. Nazungumza, kuna watu mimi nimeshakutana nao huko ninakofanya huduma zangu nje ya hapa, nimekushakutana nayo watu. Naambia wewe, unasema kama binti, wewe mama yako amekulea peke yake, na wewe mtoto wako akakunyang'anya na mlea yeye, wewe umekufa. Baba yake yuko wapi? Yupo. Ilikuwaje baba yake asi imekuwa nini? Kama baba yake mlikutana huko njiani, ulikuwa umeelewa, akakupa mimba. Tulikubaliana. Sasa leo inakuwaje? Mama yako amekulea, au baba yako amekulea. Mama ndio amekulea. Mama anakulelea mtoto wako. Unakubali kabisa. Matabia na madhaifu ya mama yako yatahamia kwa huyo mtoto. Kama alikuwa na majaziba na hasira na uchungu, kama alikuwa ni mshirikina kwa bahati mbaya, atakufundisha kwa mtoto wako uchawi. Kama alikuwa ni malaya, atamfundisha malaya mtoto wako. Kama alikuwa mwongo, anapanda mbegu ya uongo kwa mtoto wako. Hata kama mama yangu alinizaa, nazungumza hivyo, hata kama ndugu zangu wanaona popote duniani, naambia hivyo, nilikuwa nachukua item, navunja kila roho ulizokutana huko kwa bibi yako, upande wa mama sio wa baba, ngoa matakataka yote na roho kwa chini tunatoa vyakula vilivyo vya kipepo, chawi na vitu kula, ngoa kwa jina, navunja. Mtoto wangu hautaruka na nyungu, mtoto wangu atakuwa na tabia ya kishetani shetani kutoka, kwa sababu unasema kwa sababu ni mama yako nafikiri mzuri tu kila kitu, kuna mapungufu mle.
Amen.
Kama mimi na mapungufu na yeye alikuwa na mapungufu.
Amen.
Alafu namwambia Mungu, mtoto wangu asichukue mapungufu yangu, achukue yaliyo mema kutoka kwako. Wala asichukue mapungufu ya mke wangu, achukue mema kutoka kwako.